Au watu wa bajaji waishia hapa Mpemba kwenda stendi kule wasiende, ili kusudi daladala ndio zinatoa watu kuwatoa stendi kuwaleta huko. Nikasema ni wazo zuri, kwa sababu kuna mipangilio mingine hii ambayo imefanyika, mnaniambia hapa ya wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya walikuwepo. Nikamwambia sasa mimi naamini katika ushirikishwaji. Nendeni mkaite viongozi wa bajaji. DC aliniambia hamna viongozi sasa hivi. Nikamwambia katafute basi mkae nao pamoja na viongozi wa daladala pamoja na traffic police. Nilimuita na RTO. Mkakae muongee myamalize. Muone namna gani yatakavyotekelezwa utekelezaji wake. Kwa sababu ni lazima pia tukubaliane. Nimepoteza kipindi kifupi nimekaa mkoa huu, nishapoteza vijana wengi sana kwenye barabara waendesha bajaji. Kweli uongo?
Kweli.
Na uhai wenu nyinyi ni concern yangu pia.
Ndio, sawa.
Sio tumeelewana? Nyinyi ndio nguvu kazi ya nchi hii. Lakini sasa mimi kama mkuu wa mkoa ni kila siku naambiwa kuna lori limepitia bajaji, ikapitia daladala, watu wakafa. Ni janga kwa taifa. Kwa hiyo tuangalie mpate faida, lakini tuangalie pia na uhai wenu na maisha yenu pia. Kwa hiyo nikamwambia mje mkae. Lakini kutokana na malalamiko haya, picha ninayoipata ni kwamba bado hamjakaa. Mlikaa? Hamjakaa. OCD. Hivyo walikaa, hamjakaa hawa bado kuwashirikisha vijana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikaa kutokana na uongozi wao haukuwa uko stable.
Okay. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mambo zile taratibu zingine zilizokuwepo nyuma ziendelee kama zilivyokuwa. Kama kuna maelekezo mlikuwa mnapita hapa si usiku, sijui mnapita saa ngapi sasa hizi hapa? Usiku mchana? Ngoja kwanza. Yale maelekezo ambayo yalikuwepo. Na maelekezo yaliyokuwepo ni pamoja na utaratibu mlikuwa mnaenda mpaka wapi Mpemba stendi, si ndio? Hali ilivyokuwa, mimi natoa maelekezo OCD. Bahati mbaya mkuu wa wilaya yupo. Alipata udhuru amesafiri. Mkuu wa wilaya akirudi, mkurugenzi OCD Dasi, mwaite hao vijana watafute hata interim leadership, uongozi wa muda. LATRA aje, RTO aje, sawa? Viongozi wa daladala waje, mkae ili kusudi miongee, miamalize, mkubaliane. Sawa? Mkubaliane. Kama askari watakuwa wameingia kuwazuia wakati mlikuwa hamjakaa kukubaliana, haikuwa sawa. Na ndio maana nimekuita OCD ili uwaambie traffic ambao wanawazuia vijana wasiwazuie kwanza mpaka aje mkuu wa wilaya. Nimeshampa maelekezo huko kwa aliko, akifika awaite mje pamoja na daladala, OCD uwepo, RTO awepo, mkurugenzi awepo, mtu wa LATRA awepo, ili kusudi mkae pamoja na TANROADS, mkae muone mnatatuaje. Maana mimi sitaendelea kwanza kuvumilia kuona ajali zinatokea hapo, watoto kufa hapo. Hilo siwezi kubali. Ikibidi nitoe maamuzi magumu nitatoa. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunamgoja Mheshimiwa DC aje ili mkae, ndio mwenye wilaya yake OCD, au aendelee kwenda Mpemba kuchukua abiria huko stendi na nini. Mpaka hapo mtakapokaa hicho kikao, na hicho kikao kikae immediately akisharudi.
Maelekezo yako.
Nairisha kikao.